Mambo.
Poa.
Umependeza.
Asante sana.
Mwananchi damu kweli, yani naona kila kitu Young Africans.
Eh.
Umesafiri umetokea hapa hapa?
Mi ni mkazi wa Tanga ila hapa nipo kwa muda tu. Ehe.
Umekuja kwa ajili ya Yanga?
Hapana, nilikuwepo tu hapa kikazi. Ila naipenda timu yangu na ndio maana nikasogea.
Geuka tuone nywele zako. Jezi yako umeandika nani?
Kwa kweli sijaandika ila natamani ningeandika Pacome.
Kwa nini sasa hujaandika? Yaani matamanio lakini hujaandika kwa nini?
Nitaandika. Muda upo mbona.
Kwa hiyo Pacome ni moja ya nyota wa Yanga ambao ndo pengine wanakuvutia zaidi kwa upande wako.
Pacome, Mudathir, wote. Yaani timu yangu yote inanivutia kwa kweli.
Dada, tuambie leo mnaenda kucheza mchezo wa marudiano ambao ni mchezo mnaoitafuta tiketi ya kwenda hatua ya makundi. Na unakumbuka mna goli moja tu la ugenini ambalo ni faida pia kwa upande mwingine. Vipi imani yenu na kwa mchezo ambao mliutazama juzi, mna imani mtaenda hatua ya makundi?
Kabisa. Kabisa. Lazima tuende. Tutoka tunajiamini, lazima tuende.
Kuna watu wanasema bwana Yanga hawana moto sasa hivi.
We. Tuna moto, tena moto watu wa kutotea mbali.
Moto kifuu.
Kabisa. Yaani hatuna mabamba.
Kwa hiyo anakula ngapi mtu hapa?
Tatu zinamtosha tu.
Kuna goli la mama?
Hamna, tunajiamini.
Mnataka kuifilisi serikali.
Hamna, tunajiamini.
Mchezaji gani leo akifunga goli tunaweza tukakuona wewe umeshuka pale chini unaenda kushangilia? Yaani unatamani hata umbebe.
Pacome. Pacome akifunga goli, yani natamani niingie kati pale.
Yaani vitu gani vinakufurahisha sana, vinakuvutia sana kwa timu yako msimu huu? Tumeona maingizo ni mapya, kuna nyota wa kigeni, kuna Chama, kuna Boka pamoja Andambwile, tumemwona Duke Abuya na wachezaji wengi. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwenye kikosi chenu pamoja na wachezaji wenu wapya?
Kwa kweli kunivutia kwa maendeleo yao mazuri, wanavyofanya vyote vinanivutia kwa kweli, niseme uongo.
Hivi ni kweli kwamba Yanga katika michuano ya CAF mna bahati ya kukutana na vibonde kwa mechi za hivi karibuni? Tuambie ukweli.
Hamna bwana.
Mbona wanasema hivyo?
Sio kweli. Sio kweli. Tunakutana na timu ambayo yani ipo kama sisi. Ehe.
Lakini CBE ndo mara yao ya kwanza kucheza katika michuano hii, unakumbuka eh?
Hata kama si hatujali.
Vitalo. Oh.
Hatujali kwa kweli. Sisi tumekuja kupambana na tutatoka na ushindi.
Vitalo amewapa hela ya mama magoli 10.
Yaani tutachukua kwa kweli. Tutamfilisi. Ehe.
Kwa hiyo ajiandae kula tatu na kuendelea.
Yaani wajiandae tatu na kuendelea. Pesa tutazisomba. Ehe, tunajiamini. Naipenda sana Yanga.
Bwana, mimi nakutakia kila la heri.
Asante, naipenda sana.
Haya, wanakuita nani?
Yaani mimi naitwa Sineni Kasimu. Ehe.
Unatamani kitu gani?
Yaani natamani kila inapoenda timu yangu mkoa wote niwepo, ila kutokana na tuseme kazi, biashara zina ni kosti, ila natamani ikienda kila mkoa niwepo nayo, na mtu naomba anisaidie kwa hilo, kutokana ni inapoenda kucheza basi anitafute mimi Sineni, akiweza kunisaidia nitaenda. Napenda sana.
Sawa bwana, kila la heri.
Asante.